Asante Mungu, maana wewe unastahili kwenye maisha yetu. Tazama jana leo tunasogea mbele zako, ewe mfalme wa wafalme. Hatuchoki kusema asante, maana ni wewe Mungu unayetupa pumzi hata sauti hii tunazungumzia.
I'll put you in
Tunajinyenyekeza chini ya miguu yako, wewe uliye hodari, jemedali wa vita, ewe simba wa kabila la Yuda.
front of my melody. You are all that matters.
Anza pamoja nasi, maliza pamoja nasi.
You are all that matters.
Neno lako tutakapolisikia likawe ufahamu, likawe nyundo kwenye maisha yetu.
I'll make room for two.
Tukainuke sana, tukabarikiwe sana, tusibaki kama tulivyo.
You and I,
Katika jina lako Mungu tumeomba na kuamini, kila mmoja aseme amen.
You are all
Haleluya.
You are all
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ongeza makofi yako kwa Yesu. Hebu fungua Biblia yako pamoja na mimi.
You are all that matters.
Rabo shanda la basai.
You are all
Tunaenda kusikia neno kwa pamoja saa hii. Liko jambo linaenda kutokea.
You are all that matters.
Haleluya. Mwambie jirani yako sauti yako isikike sana. Amen. Haleluya. Sema amina ya ushindi.
Amen.
Amen. Twende kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18, tunaanzia mstari wa 21. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 21. Tusikie Biblia inasema nini. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 21. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 21. Tukasikie pale Biblia inazungumza nini pale.
Tasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Biblia inasema, naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasita sita katikati ya mawazo
Biblia inasema, anasema naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasita sita katikati ya mawazo Ndio.
mawili hata lini? Bwana ikiwa ndiye Mungu, mfuateni, Bali ikiwa Baali ni Mungu, haya, mfuateni yeye.
Ndio. Bwana ikiwa ndiye Mungu, mfuateni. Ndio. Ndio. Ndio.
Wale watu hawakumjibu neno.
Ndio. Ndio.
Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesali, mimi peke yangu, nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Mimi nimesali, Ndio, nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali Ni watu 450.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini.
Ndio. Ndio. Wamkatekate na kumweka juu ya kuni, Ndio. Ndio. Ndio.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto, Na huyo awe ndiye Mungu.
Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri.
Watu wote wakajibu wakasema, Maneno haya ni mazuri.
Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja, mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali, tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie.
Ndio. Wakamtengeneza. Ndio. Wakisema, E Baali, Utusikie.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Ndio. Hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Juu ya madhabahu walioifanya.
Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza, au ana shughuli, au anasafiri, au labda amelala, sharti aamshwe.
Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza, au ana shughuli, au anasafiri, au labda Mungu wenu amelala, Sharti aamshwe.
Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe, kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika.
Wakajikatakata Ndio. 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 Ikawachuruzika.
Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhahabu
Ikawa wakati wa adhuhuri Ndio.
Dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti, wala aliyejibu, wala aliyeangalia.
Ndio. Hapakuwa na sauti, wala aliyejibu, wala aliyeangalia.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
Watu wote wakamkaribia.
Watu wote wakamkaribia.
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12
Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo,
kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli.
na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli.
Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana.
Naye akaijenga madhabahu ndiyo
Akafanya mfereji
Akafanya mfereji
kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu.
Ndiyo.
Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande viwili, akaviweka juu ya kuni.
Akazipanga zile kuni, Vipande viwili,
Akasema, jazeni mapipa 4 ya maji, kayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni.
Akasema, jazeni mapipa 4 ya maji, Na juu ya kuni.
Akasema, fanyeni mara mbili. Wakafanya mara ya pili.
Wakafanya mara ya pili.
Akasema, fanyeni mara ya tatu.
Fanyeni mara ya tatu.
Wakafanya mara ya tatu.
Ndio.
Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji.
Maji yakaizunguka madhabahu,
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wangu, wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wangu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu.
Unisikie e Bwana, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe. Weka alama kidogo hapo hapo.
Na Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Biblia inasema ya kwamba palikuwepo na mtu mmoja anaitwa Eliya. Sema Eliya.
Eliya.
Sema kwa sauti yako Eliya.
Eliya.
Wakati yule Eliya akakutana na vita, sema vita.
Vita.
Yakakusanyika makusanyo ya manabii wa Baali pamoja na nabii wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Nazungumzia kati ya mtu mmoja anayepigana vita na watu wengi jioni ya leo. Haleluya.
Amen.
Nazungumza na mtu mmoja anayepitia changamoto na kuzongwa zongwa na watu wengi. Haleluya.
Amen.
Eliya akasema, Mungu wangu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim, naomba unisikie. Kuna wakati yawezekana kwenye maisha yetu tunapitia mitihani au tunapitia changamoto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini neno letu leo liwe kama mfano wa maisha yetu.
Amen.
Eliya akawakusanya wale manabii 450 wa Baali, akawaambia, shusheni Mungu wenu, mwambieni ashushe moto. Mwambieni huyo Mungu ashushe moto. Mungu atakayeshusha moto ndiye Mungu ambaye tutamwabudu kuanzia leo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini Eliya alikuwa na ujasiri wa kuwaambia wale watu washushe moto, na kama moto utakaposhuka, huyo Mungu atakayeshusha moto ndiye Mungu atakayeabudiwa? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwa nini Mungu Eliya alikuwa anajiamini kwa namna hiyo? Kwa sababu Eliya alikuwa na uhakika wa kujua ya kuwa Mungu anayeshusha moto ni Mungu aliyeiumba dunia, ni Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo. Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa nini wale manabii 450 waliposhusha moto, moto hakushuka? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini wale manabii 450 wa Baali waliposema na miungu yao haikushusha moto? Eliya kwa nini alikuwa anajiamini akasema Mungu atakayeshusha moto ndiye Mungu tunayemwabudu, ndiye Mungu tutakayemwamini kuanzia leo.
Oh yes.
Shetani hana ujasiri wa kusimama kwa mtu ambaye mwenye uhakika na Mungu wake.
Amina.
Shetani hana nafasi ya kushindana na mtu mwenye uhakika na imani yake.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani iliyo ndani ya Eliya ndiyo imani iliyomjaza hata ilikafanya moto ukashuka. Mungu alipoona Eliya yuko peke yake na anajiamini na ameamini kuwa Mungu wake atashusha moto, Mungu akasema hapana, lazima nishuke. Kiwango cha Eliya ndicho kilichofanya Mungu ashuke kwa wakati.
Amen.
Kiwango chako cha imani ndicho kitakachofanya ujibiwe kwa wakati. Kiwango chako cha kuamini ndicho kitakachofanya upokee kwa wakati. Haleluya.
Amen.
Naongea na watu jioni leo.
Amina.
Naongea na watu jioni leo.
Amen.
Imani yako kadri unavyoamini ndivyo unavyopokea. Imani yako kadri unavyotamani kupokea ndivyo utakavyopokea.
Amen.
Muulize jirani, wewe unamwamini Mungu kwa kiasi gani? Haleluya. Vile unavyotamani kupanda katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ndivyo utakavyopanda. Vile unavyotamani kuongezeka katika ulimwengu wa roho ndivyo utakavyoongezeka. Vile unavyotamani kuinuka katika ulimwengu wa roho ndivyo utakavyoinuka. Vile unavyotamani kupandishwa kiwango kwenye kazi yako ndivyo utakavyopandishwa.
Amina.
Mungu hawezi kukupandisha kiwango katika damu na nyama kama we mwenyewe haujapanda.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atakupandisha kulingana na ufahamu wako. Elia imani yake ikamfanya Mungu aache kazi zake, akashusha moto kwa wakati na Mungu akajitwalia utukufu. Haleluya.
Amen.
Shetani aliogopa imani ya mtu mmoja. Shetani alimhofia yule Elia. Akasema yawezekanaje mtu mmoja anajiamini vile namna hii? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tunazungumzia madhabahu. Sema madhabahu. Sema madhabahu.
Madhabahu.
Elia akasema ili moto ushuke, ili Mungu ashuke, kila mmoja ajenge madhabahu. Kila mmoja atengeneze madhabahu. Wale manabii 450 wakatengeneza madhabahu. Na Elia naye akatengeneza nini? Madhabahu. Lakini akasema ninachojua mimi, Mungu anayejibu, Mungu wa kweli, Mungu ambaye wa kwanza kuitengeneza madhabahu toka mbinguni ndiye Mungu atakayeshuka kwenye madhabahu. Kwa sababu shetani yeye madhabahu yake sio madhabahu ambayo inayotenda haki.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu anamwangalia Elia alivyojiamini, Elia naye akasema shusheni moto kwenye madhabahu yenu. Biblia inatuambia kwamba Elia akaanza kuwaziaki wale manabii wa Baali. Akawaambia, vipi Mungu wenu amelala au Mungu wenu amesinzia? Haleluya. Maana aliona wanaita Mungu ambaye hasikii.
Amen.
Kuna wakati shetani ana uwezo wa kujitia ujasiri akiwa na watu wake. Shetani anaweza kujiona yeye mbabe akiwa na watu wake, lakini hana ubabe mbele ya mtu mmoja mwenye imani anayemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Aha. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Imani yako ndio itakayokufanya ushinde vita ya familia yako. Imani yako ndio itakayokufanya ushinde vita ya maadui zako. Kuna watu tunaishi kwenye dunia ambayo ina vita. Kuna watu tunaishi kwenye dunia ambayo ina changamoto. Kuna watu tunaishi kwenye dunia ambayo kila mmoja hakupendi, si kazini, si kwenye biashara, si unapolala, si ulipopanga. Lakini utawezaje kuishinda hiyo vita? Atuambiwe kwamba Elia alianza kuwapiga faya wale wachawi, wale manabii wa Baali. Hapana, walichoambiwa ya kwamba Mungu atakayeshusha moto ndiye Mungu tutakayemwabudu. Lakini ule moto uliposhuka kutoka mbinguni, huo moto huwa hauachi salama kila anaitwa mchawi, kila anaitwa mganga, kila anaitwa pepo.
Amen.
Hata mimi nakwambia jioni leo, imani yako utakavyoweka sawa sawa, ukanena na madhabahu, ukasema Mungu, nasimama kwenye madhabahu, ninaita we Mungu unayeketi juu ya enzi, ninashusha moto juu ya maadui zangu. Ninakuhakikishia kwamba jioni leo kila wachawi, kila waganga wataenda kuangamizwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani yako ndio silaha yako. Leo hii uletewe wachawi watano wakuzingile, utaanza kusema Mungu ameniacha. Lakini tunazungumzia watu 450 wamemzingira mtu mmoja. Wanataka kuonyesha Mungu wao namna gani. Lakini Biblia inatuambia wale waganga wakaomba na kuomba, wakacheza na kuruka kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini shetani alijificha. Kwa nini shetani alijificha? Kwa sababu shetani hawezi kujitokeza mbele ya mtu mmoja mtakatifu ambaye aliyekubali kuacha dhambi, akamkiri Kristo na akaamua kusimama sawasawa na imani na mwenye ujasiri ndani yake.
Amina.
Ibrania 11 mstari wa kwanza nasema imani ni kuwa na hakika. Elia alikuwa na uhakika na Mungu wake. Elia alikuwa anamwamini Mungu aliye ndani yake. Hata akasema hawa manabii 400 hawataweza kunitetelesha.
Hata mimi nataka nikwambie neno moja, wewe unayenisikiliza mahali hapa, unayesikia popote, ya kwamba imani yako ndio itakayokufanya utoke kwenye changamoto, utoke kwenye hila, utoke kwa maadui zako, utoke kwenye mitihani, utoke kwenye kila aina ya shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema imani. Sema madhabahu. Wakasema tujenge madhabahu. Walivyojenga madhabahu, baada ya kujenga madhabahu wakasema tuweke sadaka juu yake. Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Tuweke sadaka juu yake. Akasema hapana, yawezekana mtaona ya kwamba mimi nimeweka sadaka kubwa kuliko ninyi waganga, na nyie chinjeni ng'ombe mzuri, wekeni. Wakatafuta kiwango sawa sawa cha sadaka kinachofanana ili wachawi wasiwe na sababu. Haleluya. Kila mmoja akaweka sadaka juu yake. Lakini Mungu tunayeambiwa alishusha moto ni Mungu mmoja tu, ambaye Mungu ametufanya hata sisi tuko mahali hapa tunamwabudu jioni leo, tunamuinua jioni leo, tunamtukuza jioni leo, ambaye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Amina. Amen. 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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Wachawi hawana ujasiri wa kusimama kwa mtu mmoja mwenye imani. Waganga hawana ujasiri wa kukuroga wewe. Usitishike kisa umesikia vitu vyako vipo kwa wachawi. Usitishike kisa umesikia mtu amechota unyayo wako akapeleka kwa waganga. Kama una imani, nyayo zao una uwezo wa kuzigeuza wakazipeleka za kwao bila kujua wamepeleka za kwao. Haleluya. Biblia inatuambia mtu mmoja alikuwa anaitwa Elisha. Elisha siku akiwa amekaa amepumzika zake, kijakazi wake anakuja anamwambia, bwana wangu tumekwisha. Elisha anamuuliza, vipi wewe tumekwishaje? Anakwambia huko nje kuna watu wengi wametuzingira. Lakini Elisha akamwambia, wewe kijakazi wangu hujui, tulio nao sisi ni wengi kuliko hao unaowaona. Kuna wakati vita unayoiona unaweza ukaona kama hao wachawi wamekupata au waganga wamekupata au magonjwa wamekupata, lakini unasahau kuwa malaika tuliokuwa nao, walinzi tuliokuwa nao ni wengi kuliko hao waliokuzingira.
Amen.
Nazungumza na watu jioni leo. Hallelujah.
Amen.
Mtu mmoja sema amen.
Amen.
Somebody people say amen.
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 Kuna wakati adui anaweza akakujaribu kulingana na uoga wako. Kuna wakati wachawi wanakuangua bati usiku wakijaribu uoga wako upoje. Kuna wakati adui wanajaribu kukutisha hata kwenye madirisha, waone huyu mtu tunaenda kumloga anatuogopa kiasi gani. Akiona wewe imani yako haiteteleki au ogopi, hawana muda na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Madhabahu ni sehemu ambayo watu tunaweka roho zetu. Madhabahu ni mahali pa mwanadamu kumlilia Mungu.
Amen.
Madhabahu ni mahali pa mtu kusema na Mungu wake.
Amina.
Kwa nini Elia hakuweza tu kumuita Mungu mbele ya wale manabii wa Baali? Kwa nini akaamua kwanza kujenga madhabahu ndipo aweze kushusha moto? Madhabahu ina majibu yako.
Amen.
Madhabahu ina hatima yako.
Amen.
Madhabahu ina baraka zako.
Amina.
Madhabahu ina furaha yako.
Amen.
Madhabahu ina ndoa yako.
Amen.
Madhabahu ina kazi yako.
Amen.
Madhabahu ina baadaye yako.
Amen.
Madhabahu ina nyumba yako.
Amen.
Madhabahu ina watoto wako.
Amen.
Madhabahu ina gari yako.
Amina.
Madhabahu ina miradi yako.
Oh yes.
Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa nini wakaamua kujenga madhabahu ndipo anza kubishana? Kwa sababu Mungu anaketi katika madhabahu. Kila mwanadamu unayemuona duniani amefanikiwa ana madhabahu. Wengine wanaamini madhabahu za miungu yao, wengine wanaamini madhabahu za mababu yao, wengine wanaamini madhabahu za makaburi, wengine wanaamini madhabahu za Freemason na miungu yao. Je, wewe unaamini madhabahu gani? Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Unaamini madhabahu gani? Wakati Elia akasema tujenge madhabahu, na nyie jengeni madhabahu yenu. Kuna nini katika madhabahu? Kuna kitu gani katika madhabahu? Kwenye madhabahu pana siri. Kwenye madhabahu pana ukombozi. Kwenye madhabahu ndipo mahali ambapo Mungu anaishi. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu yuko mahali hapa ananisikia? Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba Mungu akauliza, akasema mbinguni ni mahali pa kiti changu cha enzi na duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu. Je, mtanijengea nyumba ya namna gani? Kuna wakati Mungu huwa anashuka duniani kwa ajili ya kutembea, lakini ipo sehemu sahihi ambayo yeye huwa anashuka Kwa mara ya kwanza ndipo aende sehemu nyingine. Mahali hapo ni mahali pa madhabahu. Kwa mahali pa madhabahu, ukisema na Mungu juu ya hitaji lako lolote, Mungu anakusikia na Mungu anakuona. Haleluya.
Amina.
Wangapi wanatamani kusikiwa na Mungu jioni leo?
Amen.
Wangapi wanatamani Mungu awakumbuke jioni leo?
Oh yes.
Wangapi wanatamani Mungu akawaonekanie jioni leo?
Amen.
Wangapi wanatamani Mungu akafanye jambo juu ya maisha yao jioni leo?
Amina.
Kama unaamini sema amina kubwa katika jina la Yesu.
Amen.
Simama hapo ulipo. Usiogope vita kwa sababu ya waganga. Usiogope vita kwa sababu ya wachawi. Usiogope vita kwa sababu ya wanadamu wanakukera kwa maneno yao. Amini kwa Mungu atakuepusha na kila kitu. Amini kwamba kila unachokiona kina wakati. Kuna wakati unakuja Mungu atakuinua. Kuna wakati unakuja Mungu atakutenga na hao maadui zako. Kuna wakati unakuja Mungu atakushangaza kwa hao maadui zako. Kuna wakati unakuja kila madeni unayoona kwenye maisha yako Mungu atayaondoa yote, kwa sababu Mungu anaangalia imani yako ambayo imemwamini yeye sawa sawa. Umekubali kuacha ratiba yako, hata unamkimbilia yeye wakati wa asubuhi, unamkimbilia yeye wakati wa jioni, unamkimbilia wakati wa usiku. Mungu hataweza kunyamaza. Haleluya.
Amen.
Nyosha mikono yako ulipo, kwa sauti yako sema, e Bwana Yesu.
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 Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Nimesogea mbele zako.
Nimesogea mbele zako.
Nimesogea mbele zako.
Nimesogea mbele zako.
E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Ninaita neema yako.
Naita neema yako.
Ile neema ya madhabahu.
Ile neema ya madhabahu.
Ile neema ya madhabahu.
Ile neema ya madhabahu.
Ikagusa uzao wangu.
Ikagusa uzao wangu.
Ikagusa ubadaye wangu.
Ikagusa ubadaye wangu.
Ikabadilishe hatima yangu.
Ikabadilishe hatima yangu.
Ikabadilishe hatima yangu.
Ikabadilishe hatima yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Nikawe mpya.
Nikawe mpya.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Nikawe mpya.
Nikawe mpya.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Mimi ni mpya.
Mimi ni mpya.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Mimi ni mpya.
Mimi ni mpya.
E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Zipo madhabahu.
Zipo madhabahu.
Walipanda jina langu.
Walipanda jina langu.
Zipo madhabahu.
Zipo madhabahu.
Walipanda jina langu.
Walipanda jina langu.
Madhabahu za makaburi.
Madhabahu za makaburi.
Madhabahu za waganga.
Madhabahu za waganga.
Madhabahu za wachawi.
Madhabahu za wachawi.
Walipanda jina langu.
Walipanda jina langu.
Wakafunga maisha yangu.
Wakafunga maisha yangu.
Ili nisifanikiwe.
Ili nisifanikiwe.
Lakini kuanzia leo.
Lakini kuanzia leo.
Lakini kuanzia leo.
Lakini kuanzia leo.
Jina langu maisha yangu na yapanda kwenye madhabahu yako.
na na maisha yangu Panda kwenye madhabahu yako.
Ee Mungu wa mbinguni.
Ee Mungu wa mbinguni.
Naomba unisikie.
Naomba unisikie.
Naomba unisikie.
Naomba unisikie.
Naomba unisikie.
Naomba unisikie.
Nyosha mikono yako juu. Asante Yesu kwa neema yako. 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 Asante Yesu kwa neema yako Bwana. Asante Yesu, maana unastahili Bwana. Unastahili Yesu. Unastahili jioni ya leo. Unastahili jioni ya leo. Unastahili Bwana wa mabwana. Ni wewe Yesu. Ni wewe Bwana. Ni wewe Mfalme. Ni wewe unastahili Bwana. Kalaboshandarabasai. Uweponi mwako nikae Bwana. Uweponi mwako nikae Bwana. Milele nikae uweponi mwako milele nikae uweponi mwako, uweponi mwako, uweponi mwako nikae Bwana. Uweponi mwako, uweponi mwako nikae Bwana. Milele yote, milele nikae uweponi mwako milele nikae uweponi mwako, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae uweponi.
Milele nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine
Yes. Ndio Bwana.
ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, ila wewe Bwana. Kimbilio jingine, kimbilio jingine kalabosha ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana. Nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana, sina mwingine jioni ya leo, sina mwingine jioni ya leo Bwana, sina mwingine jioni ya leo, sina mwingine Bwana ila ni wewe, sina mwingine Bwana ila ni wewe, sina mwingine Baba ila ni wewe Mfalme. Mwambie Bwana, sina mwingine kwenye maisha yangu ila ni wewe Bwana, sina mwingine mimi kwenye familia yangu ila ni wewe Baba. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Tazama Bwana, tunasogea mbele ya madhabahu yako, tunasogea mbele ya uso wako e Mfalme. Tunasema hakuna Mungu mwingine ila ni wewe. Tunasema hakuna Mungu mwingine ila ni wewe Bwana. Tunasema hakuna Mungu mwingine ila ni wewe Bwana. Neema yako ikashuke Mfalme wa wafalme. Tunasema hakuna baba mwingine ila ni wewe. Neema yako ni kubwa kuliko neema za wanadamu. Neema yako ni kubwa kuliko neema za wanadamu. Neema yako ni kubwa kuliko neema za wanadamu. Neema yako ikashuke e Bwana. Neema yako ikashuke e Mfalme. Neema yako ikatamalaki jioni leo. Neema yako ikatamalaki kwenye maisha yetu. Neema yako ikatamalaki kwenye familia zetu. Neema yako ikatamalaki e Yesu. Neema yako ikatamalaki Baba. Usitupite hapa tulipo e Mfalme. Gusa kila mmoja sawa sawa na uhitaji wake. Gusa kila mmoja sawa sawa na shida yake. Gusa kila mmoja sawa sawa na kiu yake. Gusa kila mmoja sawa sawa na haja toka ndani ya moyo wake. Tuguse Bwana jioni leo. Tuguse Mungu wetu jioni leo. Tuguse Bwana wa mabwana. Tuguse Mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu unayeweza kusema neno. Wewe ni Mungu unayeweza kufanya njia. Baba, sema neno juu ya maisha yetu. Baba, sema neno juu ya maisha yetu. Usituache wewe Mungu. Wewe hauna upendeleo. Usitupite jioni leo. Usitupite jioni leo. Hapo uliposema Bwana Yesu, jioni leo nanena na madhabahu yako.
Ee Bwana Yesu, jioni ya leo nena madhabahu yako.
Nanena na madhabahu yako.
Nanena na madhabahu.
E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Nanena na madhabahu yako.
Nanena na madhabahu yako.
Ewe madhabahu, ukaseme juu ya maisha yangu.
Ewe madhabahu, ukaseme juu ya maisha yangu.
Ewe madhabahu, ukaseme juu ya uzao wangu.
Ewe madhabahu, ukaseme juu ya uzao wangu.
Ewe madhabahu, ukaseme juu ya watoto wangu.
Ewe madhabahu, ukaseme juu ya watoto wangu.
Ewe madhabahu, ukaseme juu ya hatima yangu.
Ukaseme juu ya hatima Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Asante Mungu wangu kwa neema yako.
Asante Mungu wangu Kwa neema yako.
Kuanzia sasa ninaamini wewe ndiwe baba yangu, ndio kila kitu kwangu, katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninaamini wewe ndiye baba yangu, ndio kila kitu Katika jina la Yesu.
Nyosha mkono wako wa kulia juu namna hii. Funika macho yako hapo ulipo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya jioni leo. Natamka neno lako la uzima ndani ya watu wako. Natamka neno la uzima ndani ya kanisa lako. Baba, tunakomboa maisha ya watu wako. Umetupa kusema kila mmoja juu ya hitaji la moyo wake. Umetupa mafunuo juu ya kusema na madhabahu. Nasi Bwana tuko tayari. Kila shida zilizofunga maisha yetu, kila changamoto zilizofunga uzao wetu, jioni leo Mungu tunazitoa kwako. Kila mizigo inayoelemea familia zetu tunaitua madhabahuni pako. Tunaitua madhabahuni pako. Kila mzigo ambao umekuwa kama msiba kwenye maisha yetu tunatua madhabahuni pako katika jina la Yesu. Tunatua madhabahuni pako. Asante Yesu, maana wewe unastahili. Wewe ni Mungu unayeweza Bwana. Neno lako ni hakika. Neno lako ni amina. Asante Yesu, maana wewe unaweza. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kila mmoja aseme amen.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina.
Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Ukiwa umekaa kwenye kiti chako, funika macho yako niombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu kwenye familia zetu. Ni mwaminifu kila siku itapo leo. Unatuwazia mema, unatupenda, unatujali. Ni Mungu ambaye neno lako ni amina. Ni Mungu ambaye ukisema neno umesema. Tunakukabidhi wewe kila kilicho chetu. Tulinde, tutetee, tunakataa roho ya ajali, roho ya visasi na malipizi zina nafasi. Mungu, ukatuatamie kwa damu yako. Tuinue wenyewe Bwana. Tunajinyenyekeza, sisi si chochote katika macho ya damu na nyama. Lakini Bwana tunaamini wewe uko pamoja nasi, unatusikia. Tunarudisha ratiba yote mikononi mwako katika jina la Yesu. Kila mmoja aseme amen. Chapia Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu.